Katika moyo wa bonde la mfalme wa Misri, hadithi ya ajabu iliandikwa: kaburi la Tutankhamun, kaburi ambalo lilijengwa na kuzikwa mfalme na vito vyake vya thamani ambavyo vipo kaburini hapo mpaka leo. Ilikuwa ni Novemba 4 mwaka 1922 wakati mchunguzi wa kisayansi kutokea nchini Uingereza Howard Carter na mlezi wake Lord Carnarvon walivyoanza safari ya utafiti ambayo ingeleta mabadiliko makubwa katika historia ya dunia kwa kuwa wa kwanza kugundua kaburi hilo na kutoa vito vyake nje. Baada ya miaka kadhaa ya kutafuta katika mandhari pana ya jangwa, waligundua mfululizo wa ngazi zinazoelekea chini kwenye mlango uliofungwa. Kwa pumzi iliyoshikiliwa, walijiandaa kufichua kile kilichozikwa chini ya mchanga kwa zaidi ya miaka 3300. Ngazi hizo zilikuwa ndefu na safari yao ilichukua takriban siku 22 kukamilika. Na mnamo Novemba 26 mwaka 1922, Howard Carter aliona mlango uliofungwa umepambwa kwa vumbi na tandabui, na taratibu akauvunja kwa uangalifu. Alitazama ndani, moyo wake ukiwa unadunda kwa hamu ya kujua nini kipo ndani haswa. Giza lilifunua hazina ya vitu vya kale ambavyo vilikuwa havijaguswa kwa muda mrefu sana ndani ya miaka 3300. Na huu ndio ulikuwa mwanzo wa safari isiyoshikika ya kugunduliwa kwa kaburi la Tutankhamun, mfalme mdogo aliyeitawala Misri wakati wa moja ya vipindi vya kuvutia zaidi vya ustaarabu wa kale wa Misri. Ndani ya kaburi hilo linalojulikana kama KV62 kulikuwa na vyumba vikuu vinne vilivyojaa maajabu yaliyovutia mawazo. Chumba cha mbele kilikaribisha wageni kwa vito zaidi ya 600, vito vya thamani, vifaa vya sherehe na mapambo ya kifahari ambayo yalitumiwa na mfalme enzi za uhai wake, huku kila kimoja kikisema hadithi ya utajiri na fahari. Watu mbalimbali waliwahi kujaribu kwenda kupora hazina hizo, lakini kwa maajabu zilikuwa zinazungumza na kuwafukuza kimaajabu, zikisema zinawasubiri watu wastaarabu wasio na tamaa ili waje wazitunze. Na hivyo kina Howard Carter, watafiti kutoka Uingereza, walizikuta kwa kiasi kikubwa zikiwa salama. Licha ya umuhimu na uthamani wa mali hizo, hawakuwa na hashuo na tamaa, walitaka tu kuona ni nini haswa kipo ndani zaidi. Walipoendelea zaidi ndani ya kaburi, walifika kwenye chumba cha maziko ambapo moyo wa urithi wa Tutankhamun ulikuwemo. Hapa kulikuwa na madhabahu ya dhahabu yenye madhabahu tatu zilizojaa sanduku la mawe ya dhahabu. Ndani ya sanduku hili kulikuwa na majeneza matatu yaliyojaa mavazi mazuri ya maua na vitu vya maziko vyenye thamani. Uzuri na ufanisi wa ustadi wa ujenzi ulionyesha heshima kubwa iliyokuwa ikitolewa kwa wafalme wa Misri ya kale. Walifika katika chumba cha hazina, chumba kilichokuwa kimejaa vitu muhimu kwa safari ya mtu baada ya kifo. Miongoni mwa hazina hii kulikuwa na madhabahu ndogo iliyokuwa ikihifadhi viungo vya ndani vya Tutankhamun vilivyohifadhiwa kwa umakini kwa ajili ya safari yake baada ya kifo. Mwishowe, katika kiambatanisho, vitu zaidi ya 2000 vilikuwa vikiwasubiri kugunduliwa. Kila kipande kilitoa mwangaza juu ya mali na hadhi aliyokuwa nayo mfalme huyu mdogo Tutankhamun. Unaweza kudhani safari hii ilitumia siku 3 tu, ila safari hii ilitumia miaka 10, na Howard Carter alikuwa akiandika kwa uangalifu kila kitu alichokigundua kwa takriban mwongo huo mmoja wa uchimbaji. Alifichua si tu fahari ya maziko ya Tutankhamun, bali pia uelewa wa mifumo ya Misri ya kale kuhusu kifo na maisha ya baadaye. Utajiri uliodhihirishwa katika vyumba hivi uling'ara na kuonyesha jinsi maisha ya kifalme yalivyokuwa na umuhimu mkubwa na jinsi hata makaburi ya kifalme yalivyokuwa salama dhidi ya uporaji. Hata hivyo, wakati bado ugunduzi ukiendelea, mlezi wa Howard Carter, Lord Carnarvon, alifariki ghafla baada ya kuumwa na kijimbu kidogo mara tu baada ya kuingia kwenye kaburi, na tetesi zilianza kusambaa kwamba ni laana iliyowekwa na Tutankhamun kwa wale watakaoingia mahali pa kupumzika pa Tutankhamun, kwa sababu Lord Carnarvon alionyesha kuwa na tamaa, alitaka kuchukua baadhi ya vitu vidogo, lakini Howard Carter yeye alikuwa na nia tu ya kufanya kilichompeleka, ugunduzi, na ndiyo maana aliishi kwa muda mrefu. Howard Carter yeye hakupoteza maisha, aliendelea na uchunguzi wake na kuandika kila alichokiona bila kuchukua kitu chochote, kistaarabu kabisa, akifanya kazi ya kuchunguza maeneo mbalimbali ya kihistoria ya Misri ili kufichua mengi kuhusu ustaarabu wa Misri ya kale. Howard Carter yeye alitoka salama kwenye kaburi la Tutankhamun na kuacha vitu vyote ndani kama alivyovikuta na kurudi kwao nchini Uingereza mwaka 1933 mpaka alipofariki mwaka 1939 kwa kuugua kansa ya damu akiwa na umri wa miaka 64. Hadi hivi leo, Howard Carter pekee ndiye aliyeishi miaka mingi zaidi baada ya kufika kwenye kaburi la Tutankhamun, na inasemekana ni kwa sababu hakuwa na tamaa ya uporaji wa hazina na alikuwa mstaarabu kwa kufanya kilichompeleka na kuondoka. Wengine wote wakienda utasikia kwamba fulani aling'atwa na mbwa akafariki, aling'atwa na nge akafariki, alijikwaa akaanguka akafariki, au alitumbukia shimoni akafariki. Wote wanafariki kabla hata ya kuifikia hazina yenyewe iliyowapeleka pale. Dhana ya laana imekanushwa na wataalamu wengi na wanahistoria wengi wanadhani vifo vya watu waliokuwa wakihusika na uchimbaji wa kaburi la Tutankhamun vilitokana na bahati mbaya au sababu za kawaida badala ya nguvu za kishirikina. Leo tunapozungumzia kaburi la Tutankhamun, tunamkumbuka Howard Carter kama mmoja wa wahadhiri wakuu wa taaluma ya uchunguzi wa kaburi hilo. Safari yake katika kaburi la Tutankhamun haikuleta tu mabadiliko katika ufahamu wetu wa Misri ya kale, bali pia inatufundisha kwamba chini ya mchanga huu tunaokanyaga leo zipo hadithi mbalimbali zisizohesabika zinazoshikilia siri zinazoendelea kuvutia na kutoa motisha kwa vizazi vya watu duniani kote.